Naenda kutoa tamko. Kuna kitendo kigumu sana kilichotolewa na wanawake wa demokrasia na maendeleo. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kazi kubwa kwenye taifa hili, amefanya kazi kubwa kwenye wilaya yetu ya Serengeti pamoja na mkoa wetu wa Mara. Lakini wanawake wa BAWACHA, Rais aliwaonyesha upendo mkubwa hata akaenda akawazawadia na vitenge vyake vimechorwa sura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitendo kile tunakilaani katika jina la Yesu kipate kushindwa. Kwenda kuchukua kitenge kilichochorwa sura ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama wa maendeleo, mama anayefanya kazi, mama mchapakazi anayefanya kazi usiku na mchana, kwenda kuchoma ni kutaka kumkwamisha kwamba asionekane kazi kubwa anazozifanya. Lakini sisi Umoja wa Wanawake tunasema tuko pamoja na mama, tunaendelea kusema kitendo hicho tumekilani kwa pamoja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tuko pamoja naye na tunaenda kupambana kuhakikisha serikali za mitaa tunaleta Chama cha Mapinduzi, na 25 itakapofika ni hakika tutaweka kijani tupu ili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Samia Suluhu Hassan apate kura za heshima ndani ya mkoa wetu wa Mara, ndani ya wilaya yetu ya Serengeti pamoja na taifa kwa ujumla. Lakini kipekee kabisa ndo tumeenda kuungana na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake Taifa ndugu yetu Mary Pius Chatanda. Kitendo hiki na yeye alikilani vibaya sana na kiendelee kulaniwa kwa wanawake wote wa Tanzania.
Amina.
Asante na Mungu awabariki sana. Lakini bila kuwasahau uongozi wetu wa mkoa wetu wa Mara, hata Nancy Msafiri Sesadi amerani mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake, Saidani Mwamba katibu wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Mara, nao wamekilani hicho kitendo. Kwa pamoja tunasema washindwe na waregee. Samia Suluhu ni namba moja, ni mwanamke shujaa, ni mwanamke shupavu na sisi tuko nyuma yake. Asanteni sana kwa kutusikiliza na Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Tuko pamoja sana.